Ukiziona ishara hizi nne, tambua uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia ishara nne ambazo ukiziona unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Asilimia kubwa ya watu wanadhani wako salama, kumbe wako hatarini. Jambo la msingi unatakiwa kutambua, lengo la somo hili sio kukutisha, bali lengo la somo hili ni kukusaidia kujitambua na kujiona kuwa uko kwenye njia sahihi au hauko kwenye njia sahihi. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21 imeandikwa nukuu, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni jambo gani ambalo tunajifunza? Neno la Mungu lasema, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake kuna watu wanaweza wakalitaja jina la Bwana na mwisho wa siku wakaishia kuzimu. Kuna watu wanaweza wakaonekana wanasali sana, lakini pia mwisho wa siku wakaishia pabaya. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua, zipo ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu, na ukigundua uko kwenye njia hiyo unatakiwa uache mara moja, kwa sababu bado una nafasi. Ukijiona mpaka sasa hivi unaishi na una pumzi, unatakiwa mshukuru Mungu na unatakiwa utambue ya kuwa nafasi yako ndo muda huu, hautakiwi kabisa kuipuuzia sauti hii. Kwa hiyo ukiziona ishara hizi tambua uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu aendelee kuwalinda na kuwafanikisha kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hautajutia kutumia MB zako. Ishara namba 1 ambayo ukiiona unatakiwa upo utambue kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu ni kuishi maisha yasiyokuwa na toba. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, kila binadamu huwa anamkosea Mungu kwa kufanya dhambi. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23 imeandikwa nukuu, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake tunaona binadamu huwa anafanya dhambi, na unapofanya dhambi maana yake dhambi huwa ni uchafu unakuchafua. Lakini usipokuwa mtu wa ukiwa unaishi maisha yasiyokuwa na toba, maisha yasiyokuwa na kumwomba Mungu msamaha, unaishi maisha ya dhambi, maisha yasiyokuwa na toba. Ishara hii ukiona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa upo kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ukiwa unaishi maisha yasiyokuwa na toba, toba siku zote huwa ni maji safi ambayo yanakusafisha pale unapojichafua. Kwa hiyo ukijiona labda umeanguka kwenye dhambi na ukaomba msamaha, manake unajisafisha. Lakini ukiwa unaishi ukijiona kama wewe ndio unanisikiliza, ukawa unajiona uko kwenye maisha yasiyokuwa na toba, unaishi kwenye maisha ya dhambi ambayo yasiyokuwa na toba, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ukiwa unaishi maisha ya dhambi, tambua uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 hadi wa 10 imeandikwa nukuu, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawataurithi kabisa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiona uko kwenye maisha ambayo maisha ya dhambi yasiyokuwa na toba, hauombi msamaha Mungu, unaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi pasipo kutubu Na kuamua kuacha njia hiyo, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Kwa hiyo ukijiona maisha yako uko kwenye maisha ya dhambi yasiyokuwa na tubu, yani wewe umuombi Mungu msamaha, unaendelea kufanya dhambi, hautaki kuacha hiyo dhambi, basi unatakiwa utambue ya kuwa ukifa unaelekea kuzimu. Lakini ishara ya pili ambayo ukiona unatakiwa utambue uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu ni kumkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6 imeandikwa, nukuu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukijiona uko kwenye maisha ambayo unamkataa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Yesu mwenyewe anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ndo njia. Ukitaka kwenda kwa Mungu unapitia kwa Yesu, unapitia njia ambayo ndo Yesu Kristo. Lazima umwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yamkini wewe unayenisikiliza sasa hivi, labda umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unakataa kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unatakiwa utambue kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Na pia ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 18, kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 18 imeandikwa, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kama umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana pia ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27 imeandikwa, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo baada ya kufa ni hukumu, hakuna kujielezea. Neno la Mungu alisemi baada ya kufa kuna kujitetea. Neno la Mungu linasema baada ya kufa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Manake baada ya kufa tu kuna hukumu, hakuna kujitetea. Kwa hiyo wewe unanisikiliza, muda ni sasa wa kumpokea Yesu Kristo. Muda ni sasa wa kuamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo ukiona kwenye maisha yako, ukijiona na kwamba wewe humwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unatakiwa utambue kuwa baada ya kufa utaelekea kuzimu. Na ukisoma pia ishara nyingine ya tatu ambayo inaonyesha au ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Kuupenda ulimwengu kuliko Mungu. Siku zote kitu unachokipenda utakipa muda. Hii ni ishara ya tatu ambayo ukiiona basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ni kuupenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Ukijiona unaupenda ulimwengu sana kuliko kumpenda Mungu, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15 hadi wa 17 imeandikwa, nukuu, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bali yeye anayefanya mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Anadumu, anadumu hata milele. Kwa hiyo na pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 24 imeandikwa, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Umeona, neno la Mungu anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu pamoja na dunia. Kwa hiyo ukijikuta unaupenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu, basi unatakiwa utambue kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ukiona unaupenda sana ulimwengu Haupendi mambo ya Mungu, hupendi kujifunza neno la Mungu, hupendi habari za Mungu, hupendi kujitoa kwa ajili ya Mungu, basi unatakiwa utambue kuwa uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Lakini ishara ya nne ambayo inakuonyesha uko kwenye njia ya kuelekea kuzimu, kutokukiri, kutokulitii na kulipuuzia neno la Mungu. Ukiwa mtu ambaye hulitii, unalipuuzia neno la Mungu, basi unatakiwa utambue kuwa upo kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka 6 na mstari wa 46 imeandikwa, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Mungu anauliza, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Unaweza kuwa unamuomba Mungu, Unaweza kuwa unakwenda unaomba Mungu akusaidie, lakini hufanyi yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Mungu anauliza hapa, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Kwa nini mnaniita niwasaidie, lakini nyie hamtaki kunisikiliza? Kwa nini? Kwa nini mnaomba mali, mnaniomba mimi mali, lakini hamtaki kunisikiliza? Kwa nini mnaenda kanisani mnaniita, alafu nyie hamtaki kunisikiliza? Mnataka niwasikilize ninyi, nyie hamtaki kunisikiliza. Mungu anakuuliza wewe ambao unanisikiliza muda huu, kwa nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 26 mpaka mstari wa 27 imeandikwa, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo tunaweza kuona usiposikiliza neno la Mungu, usipolitii na kulifuata neno la Mungu, basi unatakiwa utambue kuwa upo kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo umejifunza, kama umejifunza jambo, andika nalipenda neno la Mungu. Mungu akubariki wewe utakayetumia pia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kutakia wakati mwema.